Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Shinyanga kimeridhishwa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, huku kikiwashukuru watendaji wa serikali katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga kwa jinsi walivyosimamia vyema ujenzi wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo chini ya mradi wa EP4R. Hali hiyo imebainika katika ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika baadhi ya kata za wilaya ya Shinyanga, ambapo mwenyekiti wa CCM wilayani humo Edward Ngelela, katibu wake Ernestina Richard na mjumbe wa sekretarieti ya wilaya Abdalla Kilobi wanaelezea.
Ziara hii tumezunguka kuanzia tarehe 2 ambapo tumetembelea miradi mbalimbali, tumeangalia mabweni, lakini kiujumla niseme kwa sababu pamoja na maadhimisho, lakini ni sehemu mojawapo ya kuangalia utekelezaji wa ilani ambayo tuliahidi wananchi. Miradi hii naona inaendelea vizuri, na tulivyoangalia majengo na thamani ya fedha zilizotajwa vinaoana.
Ziara hii ililenga kukagua utekelezaji wa ilani ambapo tulikuwa na siku mbili. Siku ya kwanza tulikuwa na viongozi wa mkoa, lakini siku ya leo tulikuwa na sisi wenyewe kamati ya siasa ya wilaya. Ililenga kuangalia ujenzi wa vyumba vya madarasa kama waziri mkuu alivyoelekeza, lakini pia ililenga kuangalia mabweni, kuangalia nyumba za walimu, vyoo na kadhalika. Kazi hiyo tumeifanya vizuri na tumeifanikisha. Utekelezaji wa ilani iko sawa sawa, inaenda vizuri. Tumeipitia miradi yote, tumeiona iko vizuri, wamejenga vizuri. Tunaishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutuletea hela ili kusudi tuweze kutekeleza miradi kama ulivyojionea na wewe mwenyewe. Lakini pia tulikuta wataalamu, tulikuta wana CCM, basi miradi ikawa inaendelea vizuri.
Pata ufafanuzi wa kutosha. Lakini hata leo pia mahala ambapo tumezunguka kwa kutumia wenyeji wenu tumefanya kazi nzuri ambayo hata sisi kamati ya siasa tumejionea kwamba serikali yetu inafanya kazi ipi. Na kwa kweli tumeamini kabisa wazi kwamba kumbe mpo na mnashughulika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa mahala ambapo kuna mambo tumeyaona, tuwashauri tu sana mjitahidi kuyatekeleza kama tulivyoagiza. Mahala ambapo kunahitajika marekebisho yafanyike mapema ili kusudi tuendane wote pamoja. Na kwa sababu tumekagua hii miradi, si kwamba ndo tumemaliza. Itafika wakati sasa tuangalie tathmini, je, tuliyozungumza kweli yamefanyika? Sasa si vyema kwamba tukute mambo hayajafanyika, na wakati tuna imani kabisa kwamba tumeongea na watu wakubwa na ni wataalamu.
Kwa upande wao, wataalamu katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga wamewashukuru wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kwa uamuzi wa busara wa kuwatembelea kwa lengo la kuangalia jinsi gani wanavyoitekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM.
Na niseme tu kwamba mambo haya yasiishie kwenye sherehe hizi za chama, za sherehe za miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Tuwe huu utamaduni ujengeke kila mara kutembelea. Yaani mnapoonekana nyinyi kuna kuwepo na msukumo wa aina fulani. Hata kuna jambo ambalo limeshindikana kwa namna moja ama nyingine linaleta msukumo wa aina fulani.
Kwa niaba ya mkurugenzi alikuwa ametuma niwe katika ziara hii, ninawashukuru sana. Kwa kweli chama kinafuatilia, na sijapata bahati sana ya kutembea na viongozi kama ninyi, lakini nimefarijika kwamba mnatushauri, mnatuelekeza, hamjatufokea, tumekosea, lakini mnatubeba kama watoto wenu, kwa sababu chama sisi ni watoto wa chama. Kwa hiyo mmetembea pamoja na sisi, mmetushauri, na mimi naahidi kwa niaba ya mkurugenzi na kwa niaba ya halmashauri kwamba haya mapungufu tuliyoweza kuyaona kwa kweli kimsingi yako ndani ya uwezo wetu.
Utekelezaji wa mradi wa EP4R pia umewakuna baadhi ya wanafunzi wa shule za msingi akiwemo diwani wa kata ya Solwa Awadhi Mbaraka, kiasi cha kumpongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kuagiza fedha kupelekwa mashuleni kutekeleza mradi huo.
Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyokuwa chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mchapakazi. Kwanza kabisa sisi hapa Solwa ameweza kutufanikishia huyu mradi ambao mmeukagua leo wa P4R, mradi wa milioni 47 na laki saba, na umekamilika kwa wakati na utawasaidia wanafunzi, kwa sababu sasa hivi tuna ongezeko kubwa la wanafunzi, kwa maana ya kwamba watu wanazaana na wanafunzi wanasoma. Elimu bure aliyoitoa Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, kwa sababu wanafunzi sasa wamekuwa wengi.
Kwa jina naitwa Mwalimu Amina Omari.
shule ya msingi Solwa. Kutokana na madarasa ambayo tumeyapata, imesaidia wanafunzi kuwa, yani wamepata hamasa ya kusoma. Kutokana kama wale ambao wamehamia kwenye ile darasa jipya, wanakuwa utoro pia umepungua. Kwa hiyo pia hiyo naona kama ni faida kwetu.
Kwanza tunamshukuru Rais wetu Magufuli kwa kutuletea haya madarasa. Tunaweza kujisomea hata usiku, kuna umeme hapa, madawati kwa wingi hapo. Kwa hiyo serikali hii ya awamu ya tano tunapongeza sana. Awali tulikuwa tunasomea chini, kulikuwa hakuna hata madawati, hakuna hata majengo ya kisasa hapa. Kila mtu anatamani kusomea kwenye madarasa hayo. Hali ya utawala naona imepungua kabisa.
Kwa majina naitwa Emmanuel Kizenga, nasoma darasa la 7. Namshukuru sana Rais Magufuli kwa kutujengea madarasa mapya. Zamani kabla ya kutujengea madarasa tulikuwa tunakaa chini, tulisumbuka sana. Sasa hivi tunamshukuru. Asante sana Rais.
Nao walimu wakuu wa shule za msingi Mwamakalanga na Solwa wanaeleza jinsi mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa, madawati na matundu ya vyoo ulivyoweza kupunguza tatizo la utoro kwa baadhi ya wanafunzi katika shule zao.
Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa kumepunguza sana uhaba wa vyumba vya madarasa hapa shuleni. Ubora wa madarasa umeleta hamasa ya wanafunzi wengi kuhudhuria masomo na kutulia darasani kutokana na muundo wake mzuri.
Mafanikio. Mradi huu umekuwa na manufaa makubwa sana kwa kuwa vyumba vitatu vya madarasa vilivyojengwa vinatumiwa na jumla ya wanafunzi 180 ambao hawakuwa na sehemu ya kusomea.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.